Ya leo tumewaita kama viongozi wa Chama cha Demokrsia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Mpanda. Tunataka kuwafahamisha tu kwamba kuna kitu kilitokea cha sintofahamu hizi siku za karibuni. Sasa mkawa mnahangaika sana kuhoji, viongozi mnasemaje juu ya swala hili? Tukaambia jamani, subirini, kila kitu kina taratibu zake. Sasa kwa kuwa leo tuko hapa, nafikiri mwenyekiti sasa wa Baraza la Uongozi la wilaya ya Mpanda ambaye ameendesha vikao vyake takriban viwili tangu siku ya tukio, na yeye ndio msemaji mkuu wa chama chetu, ningeomba tu sasa nimkaribishe moja kwa moja ili aelezee sasa hatua zipi zimechukuliwa na nini kinaendelea na mwafaka gani tumefikia mpaka siku ya leo hii.
Nielezee kwa uchache sana. Nafikiri siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 kulikuwa na ratiba ya kufanyika kikao hapa, japokuwa kuna baadhi ya vitu viliingiliana hakikufanyika, lakini viongozi ama wanachadema tunapokutana, hata kama sio kikao rasmi, huwa kuna utaratibu wa kubadilishana mawazo. Wakati wanaendelea kubadilishana mawazo hapa, kukatokea tafulani ya ni masuala kidogo tu ya tafsiri ya kikatiba ya chama ambayo yalipelekea baadhi ya viongozi kuonyesha hisia zao kwamba hawamtambui mwenyekiti wa mkoa na dada yangu Rhoda Nkunchela, na ikapelekea kupandwa na jazba zaidi kutokana na mpishano wa maneno, wakajikuta wameongea lugha ambazo inawezekana kidogo zilileta taharuki kwa upande hasa wa wanachama wetu na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo baada ya tukio hilo, sisi kama chama tuna utaratibu, na utaratibu ni kwamba taasisi yoyote imara inaendesha taratibu zake kwa vikao. Vikao ndio ambavyo vinaenda kutafsiri sheria, mnaenda kutazama, lakini vile vile mnaangalia busara ifanyike namna gani. Kwa hiyo wale wote ambao walifanya yale makosa kimsingi walikosea kwa sababu wao si wasemaji wakuu wa chama, na wale ni viongozi wangu mimi naweza nikasema wa mabaraza. Hamisa Korongo ni katibu wa baraza la wanawake, lakini Elizabeth Kasela yeye ni mwenyekiti wa baraza la vijana. Kwa hiyo kimsingi taasisi ambayo inahitaji kukua zaidi kila siku na kuwa imara, si lazima kukaa eti mtu akikosea basi mtimuane. Kuna muda busara inahitajika, lakini vile vile sisi kama baraza la uongozi tunakuwa na sababu ya kuyalea haya mabaraza kwa sababu ndio majukumu yetu zaidi. Kwa hiyo sisi kama baraza la uongozi wilaya ya Mpanda tumekaa, tumepitia, tumehoji mtu mmoja mmoja, baadhi ya watu waliokuwepo kwenye tukio hilo na vitu vyote, tukatazama katiba yetu inatuelekezaje, lakini bado tukatazama uhitaji ama namna gani wale watu wamekuwa wana uaminifu na uadilifu kwenye majukumu ya chama. Kwa hiyo kwa pamoja tukakubaliana kwamba kwa kuwa jambo lile mwisho wake lilitoka nje likawa la kwenye vyombo vya habari, na sisi siku ya mwisho turudi kwenye vyombo vya habari, kwanza tuambie kama chama tuko imara, kile ambacho kilitokea taharuki, tumekaa, tumezungumza, tumekubaliana na tumepeana miongozo, lakini vile vile tukaelekezana namna gani tusonge mbele. Na majukumu tu yameingiliana, ndio sababu hawajaweza kufika hapa, lakini jambo ambalo tumejaribu kuwapigia simu na kuwaelekeza kwamba pamoja na hayo majukumu walionayo, sisi tutazungumza leo, lakini na wao wahakikishe ndani ya muda mchache watafute waandishi wa habari waweze kuzungumza nao ili kuthibitisha kile ambacho tulikuwa tumekubaliana na tumekizungumza kwenye kikao. Labda kwa lugha nyepesi sana, dhambi kubwa kuliko yoyote ndani ya CHADEMA, dhambi kubwa ambayo siku yoyote ukisikia mtu ameifanya hiyo mwanachadema, katiba yetu inavyotuelekeza huwa ni kumfuta wanachama, huwa ni usaliti.